Utanisaidia wale huwa wanaandika vizuri. Tuliachia part kitabu cha Mwanzo, tuliachia part 1. Part 7. Tunaenda part 8. Nafikiria ni hivyo. Leo ni part 8. Kitabu cha Mwanzo tunaongelea tu mambo ya kitabu cha Mwanzo polepole. Ni tuendelea kujifunza kwa polepole. Tukishaelewa Luka za Musa inasaidia pia kuelewa Luka zingine, maana manabii wote na mpaka hata Yesu Kristo na mitume wake wote walifundisha kutokea Musa, walinukuu kutoka kwa Musa. So usipoelewa Musa utakuwa na utatanishi mwingi, kwa sababu utakuwa ukisoma miti unafikiria ni miti ya kawaida, ukisoma wanyama ni kama kulikuweko na ndege pia, sikulikuwa na ndege. Unajua ndege wanaashiria nini? Maana ndege kwenye ndege walikuwa kwa shamba la Edeni ama ni walikuweko, yani kwa kulingana na uumbaji Musa, kulingana na Luka ya Musa anasema hata ndege wa anga na kadhalika, eh? So Musa akitumia ndege ana maana ya ndege kweli wa kawaida, hawa nyuni eh? Ndege Mungu akaumba na ndege. Hakuwa na haja ya, hakuwa anazungumzia ndege wa wanyama wa kawaida. Unajua ndege wanakaaje? Nani anaweza kutuelezea ndege vile wanakaa? Ndege anakaanga mahali pamoja? Eh? Nisaidieni jameni. Ndege hukaa mahali pamoja? Unamuona hapa leo, kesho yuko hapa, kesho yuko kule. Si ni kweli? Anasunguka sunguka. So ndege walikuwa wanaashiria pia wanaashiria mawazo ya mwanadamu. Ndege ni mawazo. Vile mawazo ya mwanadamu inakosa kutulia, inakuwa iko pale na konga huku na kule. So tunaona Luka za Musa ni Luka ngumu. Pasipo kusielewa utapakia kuwa usipomwelewa Musa huwezi elewa na kule mbele. So unakuta kule wale ndege si ndege wa kawaida. Musa alitumia Luka ya ndege wa mwilini kuongelea kitu ambacho ni si cha mwili. Vile ambavyo unaona mawazo ya mwanadamu ilivyo wanafananishwa na wale ndege. So nataka tuende kwa 2 Corinthians chapter 2 Corinthians chapter what? Chapter 6 kuanzia verse 14. Hapo ndio tuliachia. Hapo ndio tuliachia Wakorintho wa pili 6:14 kuendelea mpaka pale mbele kidogo. Inasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki kani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika kani kati ya nuru na kisa? So tuliona Musa, Paulo amenukuu Musa, maana Musa ndiye ameongea kwa habari za nuru na kisa. Alafu anasema tena pana ulinganifu kani kati ya Kristo na Beliari. Beliari tulisema ni Luka nyingine akizungumzia shetani, au yeye aaminie ana sehemu kani pamoja na yeye asiyeamini. Yeye aaminie ana sehemu kani pamoja na yeye asiyeamini. Hizi ni Luka za Musa. Ili fundisho Paulo anafundisha kutokea kwa habari ya Musa. Na nafikia tuliangalia Musa amezungumza kuhusu punda na ng'ombe wasifungwe katika mahali pamoja wanapolima kama hicho. Sasa tukaona punda na sheria nini na ng'ombe walikuwa na sheria nini. Aha, so Paulo anafundisha kutokea Musa. So anasema tena pana mapatano kani kati ya hekalu la Mungu na sanamu. So kuna hekalu la Mungu na kuna sanamu. Tena pana mapatano kani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Sababu nataka unukuu hekalu la Mungu na unukuu sanamu. So kwa maana sisi tu hekalu la Mungu. So hapa anasema hekalu la Mungu ndio sisi wanao waaminio ndio hekalu la Mungu. So aliye hai, Mungu aliye hai. So kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao. Ukiangalia Musa ndiye aliyezungumza kwa habari kwamba Mungu anasema tumjengee, tumtengenezee mahali ambapo atakaa patakatifu. So Paulo anafundisha kutokea Musa. So anaposema Mungu aliyesema, ni alivyosema, Mungu alivyosema, alisema wapi? Amesema kutokea kwa vitabu vya Agano la Kale. Ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu, watakuwa watu wangu. So kuna mahali tumeona kwamba anasema tena pana mapatano kani kati ya hekalu la Mungu, hiyo namba 16, na sanamu. So nini maana ya sanamu? Nini maana ya sanamu? Kwa nini Paulo analinganisha hekalu la Mungu na sanamu? Sasa anasema hekalu la Mungu aliye hai. Ameongezea hekalu la Mungu aliye hai. So kama Mungu anakaa kwenye hekalu lake ambalo ndio muamini, na huyo Mungu yu hai, so anadhihirisha kwamba pia muamini yuko hai. Muamini yuko hai. So sanamu inamaanisha kwamba haina uhai ndani yake. Lakini Mungu akae kwenye hekalu ambalo ndio sisi, yu hai. Na huyo Mungu ametufanya sisi kuwa hai kama yeye alivyo hai. So tusome pale 1 Corinthians chapter 12 verse 2. 1 Corinthians chapter 12 verse 2. Ehe. Anasema nini pale? Mwenye amefika anaweza nisomea, nikifika nitasoma.
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, nafikiria somo ambalo tumekuwa tukiendelea nalo, tulizungumzia kuhusu watu wa mataifa. Paulo anasema msienende kama watu wa mataifa waenendavyo. Tukakuta kwamba watu wa mataifa ni watu wasioamini, ni wale ambao hawajakubaliana na Injili, hawajaamini katika Injili, manake bado ni wenye dhambi. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa
mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena,
mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena. So sanamu hazifanyi nini?
hazineni hai,
Kwa sababu hazina nini? Uhai. Sanamu hazineni kwa sababu hazina uhai. Ehe.
kama
Ongozwa.
mlivyoongozwa.
So anaposema pana mapatano kani kati ya hekalu la Mungu na sanamu, anadhihirisha kwamba sanamu asiko hai. So sanamu zimefanya nini? Zimekufa. So anasema hivi, mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. So sanamu zisizonena ni kwamba hasina uhai ndani yake. Asiyeamini, maanake asiyeamini hana uhai.
Ana uhai.
Sikia amesema pana mapatano kani kati ya hekalu la Mungu na sanamu. So amezungumzia Mungu aliye hai. Manake hekalu la Mungu, kwamba Mungu anakaa ndani ya hekalu lake, amefanya hekalu lake kuwa hai, na sanamu haina uhai, manake haina Mungu ndani yake. Haleluya. So sanamu wanafananishwa na watu wasioamini kwamba wamekufa. Mtu yeyote ambaye hana Roho Mtakatifu ndani yake ni mfu. Haleluya. Ni mfu. Ni mfu. Na nilipokuwa tunaangalia tukakuta kwamba wewe muamini kwenda kutafuta unaona mtu ambaye hajaamini na wewe unatafuta ndoa, alafu unaenda natamani pande ya ndoa pale, haya mapatano haingii kabisa. Hata kama utaniambia hana tabia mbaya, ana tabia nzuri. Kornelio alikuwa na tabia tu nzuri za kutoa matoleo yake na kasi yake nzuri. Na angalia kwamba Kornelio huyo alifanyaje? Kornelio huyo alifanyaje? Kornelio huyo alifanyaje? Hakuwa ameamini, maanake alikuwa ni sanamu, alikuwa amekufa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ngaja maandiko, malaika ndiye alikuja kumwambia Kornelio kwamba Mungu amesikia nini? Sala zake na nini? Na matoleo. Acha tuache hiyo. Mungu hawezi angalia matoleo yako na ikasababisha kuokoe. By the way, kila kilimfanya aokolewe ni alikuwa na shauku ndani yake kwa ajili ya kumtaka Mungu. Hiyo shauku ndio ilimsukuma Mungu kuweza kutumana pia kwake na kufanya hayo yote, lakini sio sadaka. Kuna watu wanatoa tu sadaka. Mungu hawezi kutumanisha kwa sababu sadaka unatoa, hata kama unatoa mamilioni ngapi. Sanamu imekufa. Na tumeona kwamba mwamini hana uhai, maanake amekufa na yuko mautini. Ndio sababu Yohana anasema ukiamini unakuwa umefuka kutoka mautini, umeingia wapi? Uzimani. So kabla ya imani, kabla ya kuamini unakuwa uko mautini, umekufa, wewe ni mfu. Ukishaamini unakuwa umeondolewa mautini, umeingia katika uzima. So angalia, asiyeamini anafananishwa na sanamu. Maana sanamu haineni, sanamu haina uhai. So huwezi ongozana na mtu asiyeamini, unafaa uongozane na watu wanaoamini. Watu wanaoamini. Watu wanaoamini. So sanamu haiongei. Hekalu ni lugha ya Musa. Hekalu ni lugha ya Musa. Musa ndiye aliongea kwa habari za hekalu. So Paulo alitoa mambo ya hekalu na akisema hekalu la Mungu, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu. So Paulo alinukuu Musa ambaye ndiye mwanzilishi wa kuzungumza kuhusu hekalu. Twende Ezekieli 37:27. Ezekiel 37:27. Tuone hizi nukuu zilitokea wapi. Ezekieli 37:27. 37:27.
Tena maskani yangu itakuwa pamoja nao,
Tena maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
So Paulo alikuwa akinukuu kutoka kwa hawa manabii waliokuwa maana Paulo katika mafundisho yake amesema kwamba si kusema chochote, si kusema kila ambacho manabii hawakusema. So Paulo alifundisha kile manabii walikuwa wamefundisha. Twende Lawi 26 11 na 10 mpaka 13. Leviticus ndio Lawi. Tuone hizi nukuu tu, tusione hizi nukuu. Unaweza soma Walawi, Leviticus 26 11 to 13
Mambo ya Walawi 26:11.
mpaka 13.
Nami nitaiweka maskani yangu kati yenu,
Nami nitaweka maskani yangu kati yenu,
wala roho yangu haitawachukia.
wala roho yangu haitawachukia. So wana wa Israeli walikuwa wanaona kwamba Mungu anawachukia, ndio sababu anasema wala roho yangu haitawachukia. Walikuwa na fikra na mitazamo kwamba Mungu anachuki na wao.
Nami nitakwenda kati yenu,
Nami nitakwenda kati yenu.
nami nitakuwa Mungu wenu.
Na nafikiria Paulo, hebu sikia Paulo si amesema hicho kitu. Paulo amesema Wakorintho 6 hiyo 16 alisema kwamba tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema. Unasikia, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Endelea, umefika 13.
12. Nami nitakwenda kati yenu,
Unaona Paulo ananukuu kutokea kwa manabii, nami nitakwenda kati yenu,
nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu.
nami nitakuwa Mungu wenu. So alinukuu, nanyi mtakuwa watu wangu,
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu
mimi ndimi Bwana Mungu wenu
niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri,
niliyowaleta kumtoka katika nchi ya Misri,
ili msiwe watumwa wao.
ili msiwe watumwa wao.
Nami nimeivunja miti ya kongwa lenu, nikawaendesha mwende sawasawa.
Nikawaendesha mwende sawa sawa. So hii ni lugha ya picha. Luka wana wa Israeli kutoka Misri ilikuwa ni lugha ya picha kuashiria kazi ya ukombozi wa mwanadamu katika Kristo Yesu, vile Kristo atakavyokomboa watu wake kutoka katika dhambi ama Kama vile Kristo atakavyowakomboa wanadamu kutoka katika dhambi na kuwaleta katika nuru, na atawaongoza, atawalinda. Ndio sababu tunapojifunza wokovu tunaona kwamba wokovu ni mwanzilishi ni Mungu katika Kristo Yesu, na ni yeye mwenyewe anayeulinda huo wokovu. Mwanadamu hawezi akalinda wokovu. Mtu anakuambia angalia, usijikwae, sijui usifanyeje, utapoteza wokovu. Wokovu huwezi poteza, maana siwe ulioutafuta na hujakarimika chochote, wewe umepokea kama zawadi. Exodus 25:8-9. Exodus 25:8-9. So tunaona mahali Paulo amenukuu, mahali Paulo ametoka na mambo ya hekalu na mambo ya kwamba Mungu atakaa ndani yenu, kati yenu, taenda pamoja nanyi hivyo hivyo.
Kutoka 25:8 hadi 9.
Yeah.
Nao na wanifanyie patakatifu
Nao wanifanyie patakatifu.
ili nipate kukaa kati yao.
So Mungu anahitaji patakatifu ili afanye nini? Apate kukaa kati yao. So patakatifu kwa Mungu, elewa, tukija kwenye mitume wanafafanua kwamba Mungu akai wapi? Katika mahekalu yaliyofanywa na mikono za wanadamu. So anapofanya wanifanyie patakatifu, hana maana kwamba wachenge nyumba na watengeneza ndani yake patakatifu pa patakatifu. Anazungumzia kuhusu Kristo na mwanadamu kuwa pamoja. Watu watawaamini katika ukombozi wao katika Kristo Yesu, muunganiko wa Kristo na mtu kuwa pamoja. Mungu akae ndani ya mtu, akae katika moyo wa mtu, endelea, au katika roho ya mtu.
9. Sawasawa na hayo yote ni kuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote.
So Musa alionyeshwa mfano wa kitu fulani. Kuna kitu aliona akafanya mfano wa hicho kitu. Yaani aliona kitu original na aliona kitu halisi, alafu akatengeneza kitu kinachofanana na kile alichokiona. Haleluya. So alichokiona ndicho halisi. Na so Musa aliona, manake Musa aliona katika ufufuo wa Kristo. Musa aliona waamini, aliona Kristo ndani ya watu ama Mungu ndani ya watu. Musa aliona Mungu akiwa ametengeneza maskani yake katika maisha ya mtu au amefanya mtu kuwa hekalu lake. So hekalu lile lilikuwa linaashiria si watengeneza patakatifu humo ndani na kuliabudu lile. Walikuwa waamini katika uokovu wao ndani ya Kristo ama ukombozi wao katika Kristo Yesu, ama kukaliwa kwa Roho Mtakatifu ndani yetu au Mungu ndani ya mwanadamu. Lakini hao waliabudu sana hekalu hilo. Imeisha.
Anasema mfano wa vyombo vyote ndivyo mtakavyovifanya.
So hema ya kukuta maelezo ya Musa alipewa juu au Musa anapopeana maelezo juu ya hema la kukutania. Hema la kukutania sio ujumbe wenyewe. Haleluya. Hema alilolifanya Musa, lile hema la kukutania, halikuwa ndio ujumbe wenyewe. Haleluya. Alitumia hema la kukutania kama lugha ya picha kufundishia Injili. Haleluya. So kuna injili yenyewe ambayo ni Kristo kutoka kwa wafu na kukaa kutukuzwa kwake, manake anakaa ndani yetu sisi tunaomwamini. Haleluya. So hekalu si lugha, ni lugha ya picha. Hekalu si ujumbe wenyewe, lakini ni ishara, ni fumbo au ishara ambalo linahitaji kuangaliwa ndani yake kwamba kuna ujumbe. Katika hekalu la kukutania kulikuwa ni ujumbe kwa ajili ya kuzungumzia ujumbe wenyewe kwa ajili ya Kristo ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Yeah, so Mungu anakaa katika hekalu ambalo halijajengwa na watu, bali ni yeye mwenyewe kalijenga katika ufufuo wake, na hivyo ndivyo ilivyo. So Mungu hakai katika hema la kukutania au hajawahi kaa katika hema la kukutania. Ulikuwa ni mfano tu wa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Ulikuwa ni mfano wa kiumbe kipya katika Kristo. Hema lile lilikuwa ni mfano wa kiumbe kipya katika au ndani ya Kristo.
Au Kristo ndani ya mtu, Kristo ndani ya mtu au mtu ndani ya Kristo. Yesu limezungumza sana katika John chapter 14, amezungumza sana kuhusu Baba na mimi ndani ya Baba, ninyi ndani yangu, mambo kama yale. Nashukuru kwa ajili ya Sister nani, Mrs. Charles. Mrs. Charles, ama ulisikia mafundi, haujasikia fundisho la mkesha, ulisikia? Maana tulizungumza kwamba ama si tulizungumza kwa mkesha ama nilikuwa nasema jana penye nimekuwa jana kwamba mwili na kama penye nilikuwa jana mimi sijui. Penye nilikuwa jana nilizungumza hayo, lakini kwa mkesha si kama nilisema kwamba mwili huu unakula, usipokulisha mwili unakonda. Na kama mwili unaitisha chakula, unataka kukula na upei chakula, manake utakuwa mdhaifu sana, utadhoofika. Na tukapata kwamba the same same roho huwa inaitisha chakula tu kama vile mwili unavyoitisha chakula. So roho inataka kukula chakula chake ili kwamba iwe strong. Maana uhalisia wetu ni katika roho. So nimeshangaa amesema mambo haya kwenye nilikuwa jana pia tulikutana kijana mmoja nikaa nahisi kwamba ni ule wa kuja Jumapili moja anakaa kuji hivyo hivyo. Nilikuwa na mchungaji fulani, ni mshirika wake kule. So nikahisi tu kusema hayo mambo kwamba watu wanakulisha mwili vizuri, lakini kisha masuala ya roho wananyimana chakula, so roho inakuwa imedhoofika sana, inakuwa inadhoofika na si vizuri. Maisha yetu katika uhalisia ni katika roho, katika roho, katika roho. So maskani ya Mungu ni muamini. Unaweza andika kwamba maskani ya Mungu ni muamini. Maskani ya Mungu ni muamini. Aliposema wamtengenezee mahali pa kukaa, mahali pa kukaa maanake ilikuwa ni lugha ya kuzungumzia muamini akae ndani ya mtu, akae ndani ya mtu. So mbingu imekuja duniani na inakaa duniani. Mbingu inakaa wapi? Inakaa duniani ndani yetu. Ya, tunakaa mbinguni na hayo mbingu inakaa ndani yetu. Mbingu ni katika Kristo Yesu. So Musa alitengeneza mfano au object na akaanza kuhubiria kutumia lile hema la kukutania. So hema la kukutania ilikuwa ni injili ya Musa. Alitumia vinavyoonekana kuonyesha au kuongelea visivyoonekana. Musa alitumia hema la kukutania, yaani hema la kukutania ilikuwa ni injili ya Musa akitumia visivyoonekana kuonyesha ama kuongelea visivyoonekana. So yeye alipokuwa na mambo ya hema la kukutania ilikuwa kwake ni injili, kufundisha watu, anatumia vinavyoonekana kufundishia ama kuelezea vitu visivyoonekana. So maskani ni mwamini, ndio maskani ya Mungu. Na ukitaka kujua mwamini ni maskani ya Mungu, ama Mungu alikuwa anamwambia Musa kwamba atakaa ndani ya watu. Tusomewe John chapter 14:23. Tutaona kwamba Mungu alikuwa anazungumzia kwamba atakaa ndani ya watu. Atakaa ndani ya watu.
Yohana 14:23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu,
Mtu akinipenda atalishika neno langu,
na Baba yangu atampenda,
Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake
nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
na kufanya makao. So makao ya Mungu yanakuwa kwa yeye ambaye amefanya nini? Ameamini katika kazi ya Mungu katika Kristo Yesu. So mwamini amefanyika kuwa makao au makazi ya Mungu. Ni makao ya milele. Ni makazi ya milele. Mungu anakaa katika mwamini, anakaa katika mwamini. Leviticus 26:11 to 13. Nafikiri tumesoma. Soma tu, tusomee hapo ndio kuna kitu tutengeneze kidogo pale. Walawi 26:11 na 13. Mpaka ya.
11. Nami nitaiweka maskani yangu kati yenu,
Nitaiweka maskani yangu kati yenu.
wala roho yangu haitawachukia.
Yaani hebu sikia, Mungu alisema ataiweka maskani yake wapi?
So alisema yeye ndiye atakayeweka maskani yake kati ya wanadamu. So alisema nyinyi mtengeneze. Yaani anasema ataweka, maanake ni yeye atakayeweka maskani. Ni yeye atakayetengeneza maskani. Ehe.
Na wala roho yangu haitawachukia.
So anasema, anaposema neno roho yangu haitawachukia, alisema kwa sababu hao walikuwa na sin conscious. Kilichosababisha aseme kwamba na roho yangu haitawachukia ni kwa sababu walikuwa na sin conscious, dhamira ya dhambi. Walikuwa na dhamira ya dhambi ndani yao. Sin conscious. Sin conscious. Walijisikia hatia. Walijisikia hatia. Waliona katika nia zao kwamba Mungu ana chuki nao. Waliona katika nia zao kwamba Mungu ana chuki nao. Waliona katika nia zao kwamba Mungu ana chuki nao. Na mtu mmoja ambaye pia aliona katika nia yake kwamba Mungu ana chuki naye ni Adamu na Hawa. Adamu na Hawa pia waliona kwamba walikuwa na sin conscious na wakakimbia. Waliona kwamba Mungu ana chuki na wao, wakatimua mbio wakaenda kujificha. Huko kukimbia ni kutokuamini. Kukimbia huko ni kutokuamini, si kwamba maana hii, kwani Mungu utamkimbiaje na ni roho? Huwezi timua mbio ya mwilini pupu pupu, unaenda kujificha kwa vichaka. Hata yale matawi si matawi, ni lugha ya picha kuelezea juhudi za mwanadamu kumtaka, yani anatumia juhudi zake, anatumia juhudi zake, self righteousness au self righteous. So si matawi ya mwilini pia, ni lugha tu za picha kuelezea vile mwanadamu anavyong'ang'ana kumtafuta Mungu. So mwanadamu anatafuta kumtafuta Mungu, hivyo ndivyo anavyokosa kumuona Mungu. Hivyo ndivyo anavyokaa mbali na yeye. So yeye alikuwa na sin conscious, na sin conscious manake unakuwa ni kutokuamini, unakuwa unakuingia kwa kutokuamini Mungu. Maana maandiko inasema hofu nini? Upendo unaondoa hofu ndani ya mtu. Pendo linaondoa hofu ndani ya mtu. So mtu ambaye ako kwenye imani kwa kasi ambaye Kristo ameifanya, na anajua wokovu wake ni wa milele na hawezi poteza wokovu, huwa akisikia hatia, huwa hana hatia ndani yake, anakuwa hana hofu ndani yake, bali pendo la Mungu linakuwa linamuongoza yeye. So Mungu alikuwa anasema nini kusema kwamba roho yangu haitawachukia? Alikuwa anawaonyesha kwamba nina uwezo kukaa nanyi. Mungu alikuwa anawaambia kwamba ninao uwezo wa kukaa nanyi. Hii ni ahadi ya Mungu ya ukombozi. Mungu alikuwa anaandika, yani Musa alikuwa anaandika kwa habari ya Mungu kukaa ndani ya wanadamu. So Mungu alikuwa anaposema roho yangu haitawachukia, manake anao uwezo, alikuwa anawaonyesha kwamba nina uwezo kukaa nanyi, nina uwezo wa kukaa nanyi, nina uwezo wa kukaa nanyi. Yaani mtu akikwambia kwamba mimi sitakuchukia, manake anakuambia nina uwezo wa kukaa na wewe hata kama matendo yako hayafai. Mimi nina uwezo wa kukaa pamoja na wewe, nitastahimili. Nina huo uwezo wa kukaa na wewe kama ulivyo. So nitakupatilisha wewe. Ni wewe uamini kwamba Mungu ana uwezo wa kukaa nami katika vitendo vyangu viovu hivyo, atakupatilisha wewe, maana ana nguvu ya kukupatilisha wewe. So hii ilikuwa ni ahadi ya Mungu ya ukombozi. Musa alikuwa anaandika habari ya Mungu kukaa ndani ya wanadamu. Ndio sababu anafananisha na safari yao kutoka Misri. Ndio sababu Musa amefananisha safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kuja Kanaani. Manake ilikuwa ni ahadi ya ukombozi, ahadi ya Mungu ya ukombozi wa mwanadamu katika Kristo Yesu. Vile mwanadamu atakavyokombolewa na Yesu Kristo.
So tunaokolewa kutoka kwa dhambi, by the way. Hatuokolewi kutoka Kanani. Tunaokolewa kutoka kwa dhambi. Ukisoma Matthew chapter 1:21 anazungumzia kuhusu Yesu mwana bikira atachukua mimba, sijui atazaa mwana, ataitwa jina lake Yesu, atakayewatoa katika dhambi. So watu kutolewa katika dhambi ndio kile Musa anasema wana wa Israeli kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi kwa mwamini haikuwa ni Kanani. Nchi ya ahadi kwa mwamini ilikuwa ni ndani yake Kristo. Haleluya. So nchi ya ahadi haikuwa ni Kanani tafadhali. Kama unaandika unaweza andika, itakusaidia. Nchi ya ahadi haikuwa ni Kanani, bali ilikuwa ni ndani ya Kristo. Nchi ya ahadi ni ndani ya Kristo. Nchi ya ahadi ni ndani ya Kristo. Ni ndani ya Kristo. Maana huko ndio kuna pumziko. Huko ndio kuna pumziko la milele. Alafu tusomewe Revelation chapter 11, 11, 20, 11, Revelation 21, 1 to 2.
Ufunuo 21:1. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Kisha nikaona so anasema aliona, Naelewa. Hebu niwaulize swali. Yohana anapoanza kuzungumza mambo ya kitabu cha Ufunuo, nafikiria alikiri vizuri kwamba nilikuwa katika roho, ama kusema hivyo? Si alisema nilikuwa katika roho. So kama aliona katika roho na akaona mambo ya wanyama vile huwa anazungumza mambo ya wanyama, wewe unafikiria kama alikuwa katika roho kweli aliona hao wanyama anaowataja ni wanyama katika mwili huu? Yaani wanyama vile ambavyo unafikiria ni wanapembe kweli, wanyama wa kawaida? Maana alikuwa katika roho, maanake hayo ni maono, ni mambo aliyoona katika roho yanahitaji kufanya nini? Kutafsiriwa. Haleluya, kuelezewa. So anasema kisha nikaona nini? Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Haleluya. Aliona nini? Mbingu mpya na nchi. Aliona mbingu mpya na nchi. Aliona mbingu mpya na nchi. Mbingu za kwanza na nchi ya kwanza imefanyaje? Hizo zimekwisha pita. Anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Na kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza hizo zimefanyaje? Zimefanyaje? Mbingu ya kwanza ni zipi? Mwanzo 1:1 anazungumza kwamba Mungu alizifanya mbingu na nchi. Mbingu na nchi katika Mwanzo 1:1 ilikuwa ni ahadi ya Mungu kuzungumzia Mungu kukaa pamoja na wanadamu. So Mwanzo 1:1 ni mbingu ya kwanza ambayo ilikuwa inaashiria ahadi ya Mungu. Haleluya. So ahadi ya Mungu imetimizwa na Yesu Kristo katika ufufuo wake. So katika ufufuo wa Kristo ndio pamepatikana mbingu mpya na nchi mpya. Mungu kukaa wapi? Ndani ya maskani yake. Ndani ya maskani yake. So mbingu ya kwanza na nchi za kwanza zilishapita. Ni ahadi kwamba imeshatimizwa. Ilishatimizwa, sasa tuko katika utimilifu wa ahadi. Haleluya. Tuko katika utimilifu wa ahadi. So hapo mwanzo. So anazungumza ahadi, alafu anazungumza kuhusu utimilifu wa ahadi. Hapa Yohana anazungumza kuhusu ahadi pamoja na utimilifu wa ahadi. So ahadi ilishapita, tuko katika utimilifu wa ahadi. Tuko katika utimilifu wa ahadi. Tuko katika utimilifu wa ahadi. So Mungu ndiye anayefanya maskani pamoja na wanadamu. Mungu ndiye anayefanya maskani pamoja na wanadamu. Hizi ni Luka za Musa, naye atafanya maskani yake pamoja nao.
Tunasikia anasema mbingu za mbingu mpya na nchi mpya zimekuja, na zile za kwanza zimekwisha pita. Zimekwisha pita. Zimekwisha pita. So Mungu ndiye anafanya maskani pamoja na wanadamu. Ni Luka za Musa. Naye atafanya maskani yake pamoja nao. Nao watakuwa watu wangu. Nao watakuwa watu wangu. So Musa anasema watengeneze maskani. Musa alisema.